Mjuja Alemo himself from the highest peak of Africa, Kilimanjaro, and this is your number one online media inaitwa JR TV. Shout out kwa wewe unanifuatilia Instagram, Facebook, YouTube, tunapatikana kama JR Online TV, lakini huko mitandao mingine Instagram, Facebook pamoja na Twitter andika JR Tanzania TV. Leo tupo na best day, yani tuko na siku good sana. We got best A-Town producer anaitwa Kas. Kas on the beat. You good?
Yeah, I'm good brother. Mambo ni vipi?
Ah, fresh sana. Ujue hivi Kas umepita 20 kweli? Miaka?
Miaka? Ah, zaidi mwanangu, tumetembea hiji.
Unagonga 30?
Ah, 30 bado.
Mimi nikikuangalia kwa ghafla ghafla hivi naweza nikakuona labda ni kijana mdogo, lakini vitu unavyofanya ni vikubwa. Hujawahi kukutana na hiyo kadhia labda mtu anakuambia ndo huyu chali, afu ukimwangalia unaona kabisa huyu hata kwa umri anikuti.
Yeah, inatokea.
Watu wanakuona mdogo lakini
Yeah, kuna sometimes watu wanaona mdogo kwa sababu ya mwili pia ulivyo nini. Lakini in real sense ni kwamba ni in between hapo 30 and 20, yeah. Yeah.
Shout out sana kwa kazi zinaongea, kazi ni nyingi sana. Mimi nataka kujua kutoka kwako, hivi ulianza lini kujua kupiga vyombo vya muziki? Ulijuaje kama wewe una uwezo wa kupiga vyombo vya muziki?
Mimi nimetoka katika familia ambayo watu wanafanya muziki. Mzazi wangu ni anafanya muziki. Mzazi wangu ni bassist, amepiga nyimbo nyingi sana.
Church.
Sio church. Live band. Piga hizi rangi ya chungwa nini. Yeah, kwa hiyo nimetoka katika familia hivyo, kwa hiyo nimekuwa katika mazingira ambavyo vyombo vya muziki vipo.
Okay, sasa kuanza sasa kuamua kuwa producer sasa, kipi kilikusukuma? Ilitokea nini mpaka ukasema sasa mimi najua nyumbani kwanza walitaka wewe uwe doctor, labda uwe profesa, uwe mwalimu. Sasa kipindi hatua gani, kipi kilikusukuma mpaka ukaamua sasa mimi nataka kuwa producer?
Production ilianza kwamba yani kwanza ilikuwa tukitoka shule, washikaji tunashare labda games, wana tunapeana ma games. So mwanangu na game hii, chukua CD bana kaeke, sijui FIFA nini. Sasa kuna mwanangu mmoja akanipa CD, tulikuwa tuna trade CD za game nini. Akanipa CD ilikuwa ina program ya kutengenezea beat. Sasa ile program katika kuichezea chezea hivi ndo namna unaanza kujifunza. Yaani maana kupo unafanya kama for fun tu, kama unavyocheza game unagusagusa, you have fun, mara umetengeneza logo, graphics nini. Kwa hiyo interest ndo ilianzia hapo.
Hapo ulikuwa sekondari au msingi?
Hapo nilikuwa ndo namaliza, ndo ni sekondari nadhani.
Hapa Grandmaster ilikuwaje audition? Ulipita kwenye audition au walikusikia beat lako, walikuchukua vipi?
John alikuwa ashai kunisikia muda. Kuna track ambazo nishatengeneza na YOG, zingine nilifanya na wasanii wengi, kwa hiyo alikuwa tayari ana information kuhusiana na mimi. Maana hata hapa Arusha 2017, 16 pia kuna washikaji ambao tunafanya nao kazi kina Site Mo, Wiseman, Basis, Bato Entertainment. Kupo kuna studio moja inaitwa Crown Entertainment, mpaka sasa hivi naendelea kufanya kazi, ndio sehemu ambapo nafanyia kazi. Kwa hiyo kazi nyingi zilikuwa zinatoka zinapigwa redioni hapa hapa Arusha, Triple A wapi, zingine ambazo zilikuwa zinafanikiwa kwenda Clouds kipindi hicho pia. Kwa hiyo John alikuwa tayari ananisikia kutokea hapo.
Kwa akaona uwe.
Kwa kutua Arusha ya tuko hapa pamoja, kazi tufanye kazi.
Kwa sasa hivi una miaka 3 hapa Grandmaster. Kwenye malipo ya kazi zako hapo ukiwa Grandmaster inakuwaje? Unalipwa kwa mwezi au kila kazi mzee wangu cha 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 cha?
Hapa kazi hapa tunafanya kama ni kama katika mwenendo wa partnership fulani. Yeah, kazi imetokea, tuta split, tutafanya hivi. Yeah, kuna namna ambapo yeah, percent.
Percentage mnakatana. Unafanya kazi nyingi sana. Nahisi sijajua, nataka nijue kutoka kwako. Kwa wiki unaweza kufanya kazi kama ngapi?
Kazi inategemea na energy pia. Yeah, energy, mizuka. Singine kwa siku mimi napenda kwa siku nitengeneze hata biti 5.
Okay, sasa nataka kuelewa wewe hapo sasa unafanya kazi na wasanii wakubwa sana wakina Joe Makini. Shout out kwako wewe mwamba wa kaskazini. Unafanya kazi na Damian Soul, unafanya kazi na wasanii wengi sana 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 wakubwa. Na wengine siwezi nikawataja hapa kuwakumbuka. Unaweza ka mention kama 10 hivi.
Yeah, naweza nikamention wengi wakubwa. Mimi ambao nafanya nao Chuga pia nawachukulia ni wakubwa pia.
Yeah.
Yeah. Lakini kwa upande wa Dar nafanya kazi na Bell 9, Fanya kazi na Jack Shanti, jamaa ambaye alikuwa Malaika Band pale, nimefanya kazi na Fid Q.
Yeah.
Pia kuna baadhi ya project ambazo AY yupo, yeah,
Ambazo hazijatoka bado. Yeah. Babadi. Yes I.
kwa ni vitu vingi yani, yeah, washikaji wengi.
Okay, sasa umeweza kuwa producer ambaye unazalisha vipaji vingi sana hapa A-Town. Nataka kujua kutoka kwako kitu gani, changamoto gani kubwa ambayo unakutana nayo wewe hapo kwa kazi zako hapa A-Town?
Changamoto kwa upande wa ufanyaji kazi, kwa upande saa ingine changamoto ni kwamba wasanii wengi ambao unakuta bado pia ni wachanga, bado hawajawa strong hivyo kwenye game, unakuta ni changamoto, maana unamfanyia mtu kazi lakini pia msanii hajui next step ni nini, kwa sababu hamna funding, mziki bado structure ya mziki hapa hapa ndani ya Arusha haiko straightforward.
Yeah, wasanii.
Unajua mtu ana kazi nzuri lakini hajui anaenda wapi, hajui anatakiwa afanye nini. Kwa hiyo unakuta yani mziki bado kimapato bado tuko chini, lakini ndio hivyo tunaendelea kufanya kwa sababu tunaupenda pia. Yeah.
Nataka kujua sasa kwako wewe, kila mtu ana role model wake. Wewe hapa TZ, tuanze kwanza kwetu hapa TZ. Best producer ambao umejifunza sana vitu vingi kwao, wamekufundisha vitu vingi kwao. Hebu unaweza ukanitajia watatu?
Tumejifunza katika producer wengi sana ambao wako hapa town, wengi sana. Yeah, John yenyewe kuna vitu tumejifunza kutokea kwa John. Kuna kina P-Funk Majani, kina Master J, umeona? Kwa hiyo ni maproducer shazi sana tunachukua knowledge kutokea kwao.
Kwa let's say tuanze kwa John. John umechukua nini kwake?
John unakuta kuna ideas unakuta anaweza kukupa bana, Kasi bana, unaonaje bana tukifanya hivi ili dude litakuwaje?
Je, Majani?
Majani pia uzuri kwamba pia Majani pia nishafanya naye project. Yeah, nilikutana naye hapa Arusha, tulifanya project hapo, kuna kazi yake moja anafanya na Mario. Kwa hiyo pia katika ile connection pale Majani alilika bana, Kasi bana uko Arusha, njoo tukutane tufanye kazi bana, niko hivi hivi.
Kitu.
Kwa hiyo pia kuna vitu ambavyo unajifunza, nakwambia bana usiweke hiki bana, hiki bana ukiweka hiki inakuwa ina sababu hiki hii na hii na hii itakuwa inaamsha hii. Kwa hiyo kila siku tunajifunza, yeah, tunajifunza kutoka katika kila producer, tunatafuta inspiration kokote tunapoipata ili mradi kazi iende.
Ukiwa nyumbani unafanya nini achana na muziki? Huwa unapenda kufanya nini?
Kuachana muziki, mimi pia upande mwingine mimi napenda kuangalia soka.
Unapenda mpira, timu gani?
Arsenal damu yani.
Ah, mnanyang'anywa ubingwa au?
Huwezi jua lolote linaweza.
Bongo.
Bongo mi Simba kama.
Afadhali ndugu yangu. Tuko pamoja.
Yeah.
Kwa unapenda sana kuangalia ball. Kingine?
Ball nanili kucheza magame sana sana na
Kupika na kuosha vyombo usinidanganye unafanya.
kidogo.
Kupika unajua? Chakula gani unapenda kupika?
Pika ugali, wali, nyama, tambi.
Madagaa hivi.
Madagaa. Tunairusha tu, tunairusha.
Unapika ile ya kigeto geto au unapika ile kabisa unapika yani?
Ya kigeto geto mwanangu, ambao kuna nazi hamna.
Mzee wangu, this is JR TV, nipo na Kasi on the beat, among of the best producer hapa A-Town, best producer on this country, best producer kutoka hapa hapa Afrika Mashariki. Anatengeneza hits nyingi sana na ametengeneza hits nyingi sana na bado atatengeneza hits nyingi sana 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 sana. Kasi, kwa nini uliamua kujiita Kasi? Unaitwa Kasim eh?
Yeah, mimi jina langu ni Kasim.
Kwa hiyo ukaona kwenye
Kufupishe tu. Yeah.
unawazaga nini ukiwa unatengeneza mziki? Kitu gani huwa kinakuja akilini mwako?
Kitu ambacho kinakuja akilini, yani saa ingine pia unakuta vitu vingi ambavyo tunavifanya sio haviko planned. Unajua, kwa sababu ni automatic tu, tayari mwili tayari uko kimziki. Ukitembea saa ingine unawaza biti, ukisikiliza mziki unaanza kuanalyze mziki, una kipi na kipi, hiki kina sound vipi, jamaa ameimba vipi. Kwa hiyo wakati una compose ni vitu vingi sana vinaendelea kichwani ambavyo unconsciously kuvi mention ni ngumu.
Plan zako ni zipi? Wewe utabaki tu kutengeneza mabiti? Unataka kuja kumiliki studio yako? I just wanna know your plan.
Main goals cha kwanza pia ni kutishia Afrika kwa ujumla, kujulikana.
Kuda dadeki.
Umeona? Hiyo ni dream pia mojawapo. Dream zingine ni kuna projects nyingi ambazo nimeshaziandaa za kwangu, projects plans nini.
Ni kibunda tu kipatikane, kuna michakato mingi itafanyika nje ya mziki na ndani ya mziki pia.
Na mtu akitaka kufanya kazi na wewe, una malipo yanakuwaje? Yani unafanyaje yani?
Malipo ina depend na project, kuna vitu vingi vya kufanyika, maelewano, msanii amekuja vipi, so unajua hii project ownership inakuwa upande gani, kuna mambo ya split sheet, kwa hiyo kuna makubaliano aina nyingi.
Upo kwenye kile chama cha wazalisha muziki?
Yeah, nipo.
Umejiandikisha?
Nimejiandikisha.
Una kipi cha kumwambia msanii ambaye sasa hivi anataka kutoboa, yuko hapa A Town City? Unataka kumwambia nini?
Msanii bana ni kukaza, kufanya kazi nyingi kwa wingi, kuwa na discipline, yani uwe na discipline, heshimu kazi yako, ipende, ifanye inavyotakiwa kufanywa.
Na mtu ambaye anataka kuwa producer kama wewe?
Same stuff.
The same stuff. Wewe kama wewe sasa hivi una vitu vingi sana umevifanya vingi sana. Ni msanii gani bado una kiu naye ya kutaka kufanya naye worldwide? Tuanze hapa nyumbani, tuje Africa na worldwide. Nitajie wasanii watatu tu ambao unatamani sana na una uhakika siku wakikupa chance you gon kill it maji.
Swali gumu aisee. Maana saa ingine mimi ni producer ambaye nafanya vitu vingi. Nafanya genre tofauti tofauti. Sio producer ambaye nimestick katika one genre, nimestick katika one type of artist. Lakini in general, kitu ambacho natamani ni kufanya kazi na msanii ambaye nimetoka naye, tumeanza wote pamoja, alafu tukafika katika Billboard charts nini ambapo tumeanza pamoja. Ndio kitu ambacho nakitamani sana maishani.
Sio mtu ambaye tayari ashatoboa yani.
Hata kama aliyetoboa ndio, lakini unaweza kuta ametoboa Bongo lakini umemfanya asikike Marekani.
Yeah.
Unaona? Ya, kwa hiyo ni kitu ambacho ni goal yangu mojawapo, objective.
Unammanya Dr. Dre.
Kufanyaje?
Unammanya Dr. Dre.
Namanya, ya, tumesikiliza vitu vyake vingi, tumejifunza vingi, maana pia mimi nimetokea katika
Eti jamani, muone kama sura kama Dr. Dre, sura ya utoto hivi.
kwa yani sisi tumekuzwa katika hip hop, nimezaliwa Kijenge pale, nimeishi Kijenge. Kwa hiyo yani hip hop, si unajua, huwezi kumwacha kumjua Dr. Dre.
Shout out kwake, anaitwa Kasi on the beat, midundo mingi sana, anapatikana hapa hapa Grandmaster Record. Mimi naitwa Mjuja Alemo, Msela Smart, a man himself from the highest peak of Africa, Kilimanjaro. Hapo juu ndo tunapoishi sisi. Behind the camera Maji anaitwa Chuma Ian Charles, and this is your number one online TV inaitwa JR. Dondosha comment zako huko YouTube, subscribe, bonyeza alama ya kengele. Tukutane huko Insta, tukutane huko Facebook, tukutane huko Twitter. Ciao.